Mwisho ya rafiki yangu Cyrus Jirongo. Cyrus, without belaboring, was a character and an awesome character. Cyrus as a friend was a true friend. A friend in Swahili sometimes wanasema ni alikuwa shujaa shupavu. But he was a friend who kept his word. He was a friend who was courageous. He was a friend who stood with you through thick and thin, no matter what. And I'm sure many here have made and alluded to that testament of our friend Cyrus Jirongo. Mengi tulifanya na Cyrus, mazuri tulifanya pamoja. Is the legacy of Cyrus Jirongo. It is so important for us who are gathered here, who profess to be his friends, that we know there is life after death for his family. Lazima sisi zote tuchunge jamii ya marehemu Cyrus Jirongo. Na hiyo nimekuwa na furaha tele yale gavana ya Nairobi alisema, ninakushukuru kwamba utamchunga mali ya marehemu, na wengi wengine ambao wamenena hapa wamesema hivyo. In our discussions with Cyrus, he was in a cups. Everything was going to happen in 2026. Na mheshimiwa alisema, Wamalwa alikuwa amejipanga, alikuwa amejitayarisha kwamba 2026 itakuwa na ingekuwa ngoma. Na ile kitu ambayo Cyrus alikuwa naota juu chini wa kusema ni umoja ya jamii ya Waluhya. Nisamehe kama nikisema hivi. Jamii ya Waluhya, tafadhali usikue kama pembe, kama ndovu ambaye ajui maana ya pembe zake. Umoja yenyu utatetemesha hii nchi yetu ya Kenya. I assure you. Tafadhali, tafadhali, if there's a legacy, umoja yenu. Na umoja yenyu itasaidia sisi watu wa taifa letu ya Kenya. Your Excellency Uhuru Kenyatta, wakati tulisikia hii, ukanieleza, ukanipigia na akasema lazima hata yeye atafika. Asante sana. Umekuja kwa sababu ya rafiki yako. Kwa hayo mengi na machache, asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.